الحمد لله الهادي ولا هادي سواه، والراعي ولا راعي إلاه، خلق الخلق لحكمة وبعث إليهم رسله وأنبياءه رحمة ليقوموا بأمر الخلافة على الوجه الذي يرضيه، فرضاه سبحانه وتعالى عين الأمان في الحياتين. وقد علم في سابق علمه حاجة الإنسان للتوجيه والمواعظ، فأقام سنن كونه على ذلك، ومنح العباد العقل والمدرك لتدرك أهمية وقداسة ما هنالك. فالسعيد من فقه سر النهي والأمر وعكف على خدمة مولاه في السر والجهر، والشقي من أتبع نفسه هواها وسعى بنهم لتحقيق رغباتها ومناها. والتوفيق منه سبحانه وتعالى، وهو القائل في كتابه: فألهمها فجورها وتقواها. وبين الإلهام والخذلان برزخ من أمر الله لا يعلمه كثير من الناس، يتبين بفهم قوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا للعمل الصالح وحسن الالتزام بمراتب السلوك، فهو الهادي المعين. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa tunaendelea na silsila ya kusherehesha kitabu cha Mabadi as-Suluk katika kutimiza nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni ruknu al-ihsan. Ruknu al-ihsan. Jana tumezungumza kuhusu maana ya ihsan, tukazungumza kuhusu maana ya suluk, tukazungumza stages ama marahil ya al-ihsan, tukisema kwamba ni at-takhalli, kisha at-tahalli, kisha at-tajalli. Baada ya yote haya ya kuyaeleza hivyo, hivi leo tutazungumza kuhusu jambo muhimu sana ambao kwamba ndio ngazi ya kwanza katika kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu sisi tumesema kwamba darasa letu ni kuhusu suluk, kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana suluk as-sairu ila Allah bil amali salih, kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia amali njema. Amali njema ile iwe inategemea ama inakuwa based na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, kuwe kutokamana nyinyi umma ambao kwamba watakuwa ni wenye kulingania watu katika khairi. Khairi ni neno ambalo kwamba linakusanya kila jambo zuri. Sheikh atuambia wal khairu kalimatun jami'atun limaali al-akhlaq, khairi ni neno ambalo kwamba linakusanya zile tabia nzuri za hali ya juu kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wayamuruna bil ma'rufi, au watu watakuwa ni wenye kuamrisha watu mema, wayanhauna 'anil munkari, na ni wenye kukataza watu maovu. Al-amru bil ma'ruf ni nini? Asema ni tawjihu al-ajyal, ku guide na kuelekeza generation likulli ma nadaba ilayhi shari'u al-hakim, kwa kila jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amelipendekeza ama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama amelipendekeza, kutokamana na maneno mazuri, kitendo kizuri na takrirat za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama, ama mawaqif, standpoints ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama alikuwa akizifanya kuonesha tabia njema na utukufu wake. Ama annahyu anil munkar, kukataza maovu, ni hajzul ajyal almu'mina, kuwaepusha na kuweka mbali generation ya Kiislamu, generation ya waumini kutokamana na kila ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, kutokamana na mukhalafa za dhahiri, za nje, kuiba, kusema urongo. Haya, hizi ni mukhalafat hisia, na mukhalafat maanawiya, zile mukhalafa ama Kukhalifu sheria ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yaliyokatazwa katika nyoyo zetu, kuwa na kibri, kuwa na hasad, haya yote ni mukhalafat ambayo kwamba ni maanawiya, na kuwakumbusha hawa ama generation kama hii kwamba tabia njema kama hii na kukatazika na maovu kama haya ina impact yake na ina taathiri yake katika jamii zetu. Tumesema leo, na wengi wetu wanapendelea kwamba tusome kitabu kalima baada ya kalima, lakini kuna maudhui muhimu ambayo kwamba al-muallif Al-Habib Abubakar bin Ali al-Mashhur hakuyagusia, na kwa wingi wanazuoni wakitunga vitabu baadhi ya mawadhi ama baadhi ya points fulani hawazigusii kwa sababu kadhaa. Mojawapo kwa sababu hichi kitabu kwanza ni mukhtasar, ni ufupisho. Kwa hivyo katika ufupisho hakutakikani kuwa kuna kupanuliwa zaidi, kutakana kufupishwa zaidi. Baadhi ya points huwa zinawachiliwa. Ama sababu nyingine ni kwamba yule muallif anampatia nafasi yule muqarrir. Muqarrir ni yule ambaye kwamba anakisomesha kile kitabu, apate wasaa katika kuzungumza kwake, awe na mambo ambayo kwamba atakayozungumza ya kutilia nguvu yale yaliyokuwa pale ndani ya kitabu chake ambayo kwamba hayamo ndani ya kitabu. Kwa hivyo Alhabib hakugusia suala kama hili, lakini lina uzito wake katika masala ya al-ihsan na masala ya al-akhlaq, nayo ni daraja ya kwanza. Tukisema daraja ya kwanza ni kwamba kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mfano wa kupanda ngazi. Tusema ile ngazi ya kwanza ambayo kwamba tutapanda ni darajatu at-tauba, ni ngazi ya tauba, ngazi ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu jana tulipozungumzia marahilul ihsan tukasema kwamba kuna at-takhalli, kuachana na mambo mabaya. Kabla ya kuachana na yale mambo mabaya, ni lazima kwanza tutubie kutokamana na yale mabaya ambayo kwamba tumeyafanya. At-tauba ni kurudi kwa Mungu. Kwa lugha ya Kiarabu manake arrujuu ila Allah. Ama at-tauba lughatan ni arrujuu, ni kurudi. Lakini hapa inayokusudiwa ni kwamba kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, arrujuu ila Allah. Nini maana ya kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Maana yake ni kwamba mwanadamu hughafilika, huteguka, huanguka, wote anayezungumza, anayesikiliza, sote tuanguka, twateguka, twateleza. Sasa tutakikana tuwe ni wenye kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya tauba, kwa sababu amali yote nzuri ambayo kwamba tutaifanya bila ya kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakuwa na athar katika jamii zetu. Na madhambi yetu haya kwa wingi ndiyo ni yenye kusababisha kila aina ya balaa. Wengi wetu katika saa hii mtihani tuliokuwa nao ni mtihani wa corona, mtihani wa maradhi ya corona. Wengi tutakaa tukifanya tahlilat, yani tukifanya kama analyzing kwamba hii corona imeletwa na nani? Huyu aseme ni Amerika, huyu aseme ni China, huyu aseme ni Europe. Kila mmoja atakupatia habari zake na ripoti zake na dalili zake kwamba hii maradhi kama haya yametoka kwa nani? Kwa Mchina ama kwa Amerika, kwa yoyote yule. Lakini wengi wetu twasahau kwamba asili ya sababu ya maradhi ama virusi kama hivi kwa wingi huwa ni kutokamana na maradhi ya nyoyo zetu sisi na madhambi yetu sisi, kwa sababu ma nazala bala'un illa bidhanb wa ma rufi'a illa bitauba, hakuteremki janga na msiba isipokuwa kwa madhambi yetu, na hailiinuliwi isipokuwa kwa kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie aina ya madhambi yaliyoenea katika jamii, katika social media, katika mitandao, katika mashule, katika madaris, katika makazi, kila sehemu kuna kila aina ya uchafu umeendelea. Kama ni kula riba sisi wa kwanza, kama ni kuzini sisi wa kwanza, kama ni kusema urongo, kama ni kudanganya, kama ni ulaghai, kama ni utapeli. Maradhi na madhambi yote haya ni sisi tunayo fanya kwa wingi, lakini tusahau kwamba haya madhambi ni sababu ya kuletwa msiba kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani yatueleza kwamba hakutashuka maradhi ama janga litakaloangamiza ummati Muhammad wote. Kwa nini? Kwa sababu ya amani mbili tuliokuwa nazo. Ya kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, aliposema Mungu, wa makana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataadhibu umma ambao kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na wao. Ya pili ni kwamba wa makana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Mungu hakuwa ni kwenye kuadhibu watu ikiwa watu wale watakuwa katika hali ya kufanya istighfar, ya kuleta tauba kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pamoja na kwamba yawezekana kwamba ni Mchina amefanya, ni Amerika amefanya, tujue kwamba hawa wote ni madhahir, ni picha ya ile janga kutupata sisi. Hata kama tuseme kwamba ni fulani amfanya, yule fulani ni picha kwamba yale maradhi yakatuangukia sisi kupitia yeye, lakini hakika ya anayeendesha ulimwengu huu wote ni nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni fulani amefanya, basi hakufanya isipokuwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakufanya isipokuwa kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka jambo lile lifanyike. Kwa hivyo tutakikana turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya umma na kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe. Ni kwa nini tutakana turudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Asbab at-tauba ni zipi? Kwa nini tutakikana turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Al-Imam Al-Ghazali katika Minhaj al-Abidin aeleza ya kwamba tutakikana turudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba haya madhambi yetu, ama ili tupate kupata taufik katika kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu tunatia nia leo nataka kuswali sunna, nataka kufunga kesho Alhamisi, yani jana mathalan. Mtu anatia nia atakufunga kila Alhamisi na Jumatatu. Mtu anatia nia atakufunga mwezi huu siku tatu za ayyamul bidh. Anatia nia atakufanya amali za khairi. Anataka kuamka usiku kuswali, anataka kuamka alfajiri kuwahi jamaa, anatia nia mbalimbali. Lakini ni kwa nini mtu kama yule asipate taufiki katika kutekeleza taa kama ile? Ama mtu atakuwa ameamka leo, kesho hamki. Mtu anafunga saumu ya leo, kesho hafungi. Kwa nini kupatikane nuksan, upungufu katika kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini kusipatikane tawfik katika kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu ya madhambi yetu. Ili tupate tawfik katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji kutubu, kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tupate nishati ya kusoma Qur'ani na mudawama katika kusoma Qur'ani, kudumu katika Qur'ani, ni lazima tuwe ni watu wenye kuleta tauba. Tuona mtu leo ametia hamu ataka kusoma Qur'ani, ataanza atasoma juzu mbili tatu leo, kesho hasomi, kesho kutwa hasomi, mtondo hasomi. Kwa nini? Si kwamba hataki kusoma, ataka, lakini aona kuna uzito, kuna kitu kinamzuia chini asisome. Yaani mtu atainuka asubuhi aseme acha nisome leo Qur'an, lakini anavojaribu kuinuka tu kusoma anaona kuna jambo linamshughulisha, kuna jambo linamzuia, kuna jambo linamrudisha nyuma. Hii ndio kuambiwa kwamba unakatazwa taa. Kwa nini? Kwa sababu ndugu yangu, mtu ambaye kwamba yani wataka kumtendea jambo jema, unatakikana kwanza ulipe lile deni. Yani mfano, huwezi kwamba mimi nakudai fulani alafu uje unipatie zawadi badala ya kulipa deni langu. Sisi tufahamiana. Yani mimi nakudai 1000, wewe kesho uje kunipatia zawadi 2000. Kef? Kwanza lipa deni langu kisha niambie kwamba hii ni zawadi yako. Na kadhalika katika muamala wetu na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wataka kumpatia Mungu zawadi, watakuswali sunna, wataka kufunga kuleta istighfar, kuswali sunna, kufunga sunna, hali ya kwamba wewe una deni ya kwamba umemuasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akudai tauba. Mungu akataka kwako wewe kwanza utubu, urudi kwake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kwamba ili upate taufik katika taa ni lazima tulete tauba. Sababu ya pili ya kuleta tauba ni kwamba hii tauba ndiyo sababu ya sisi ibada zetu kukubaliwa. Ili tukubala minna ibadatuna, ili ibada zetu zikubaliwe lazima turudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kututakabalia amali zetu njema. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala anatakabali kutoka kwa wachaji Mungu. Ili uwe mcha Mungu lazima ulete tauba. Ili ibada zako zitakabaliwe lazima ulete tauba. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Kwa hivyo huji wewe ni mchafu ukawa ibada zako zitakuwa ni zenye kukubalika, hata ukaswali vipi ukafunga vipi, ikiwa hujajipamba kwanza na sifa ya tauba, hakuna namna utafika kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja ya kwanza ni daraja ya tauba. Daraja ya tauba tumesema sababu ya mbili za tauba ni nini? Ni ili kwanza upate tawfik katika taa, Pili, ile taa utakayofanya uweze kukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni zipi sharti za tauba? Sharti za tauba ni tatu. Ikiwa dhambi ile ni baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni kuacha lile jambo ambalo kwamba unalifanya la madhambi. Kama ulikuwa unafanya dhambi fulani, unaiba, ukamkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uache kuiba, uache kusema urongo, uache kusengenya, uache kula nyama za watu, uachane ile dhambi kwanza. Pili, ujute kwamba kwa nini nimefanya jambo kama lile. Ujute, moyo wako ukuambie kwamba kwa nini, uwe katika hali ya kujuta katika moyo wako. Tatu ni kuazimia katika moyo wako kwamba hutofanya tena dhambi kama ile, kwamba hutotekeleza tena jambo kama lile. Jambo la nne ama sharti ya nne ni ikiwa kuna dhambi baina yako wewe na mwanadamu, pamoja na matatu haya yatakikana ufanyeje? Umtake msamaha yule ambaye kwamba umemfanyia madhambi kama yale, au umlipe. Kama alikuwa anakudai deni, mlipe deni lake. Kama ulimwibia, mregeshee bidhaa uliomwibia. Kama ulimsengenya, mwambie nimekusengenya, pole. Ikiwa yule mtu amekataa kukusamehe, basi hali yako wewe ni wewe na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama akusamehe akitaka, asikusamehe akitaka. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akiona kwamba wewe ni mkweli katika kutubia kwake, akiona kwamba wewe ni mkweli katika kurudi kwako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye Subhanahu wa Ta'ala atachukua jukumu la kumkinaisha yule mwingine ambaye kwamba wewe umemkosea akusamehe. Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atampatia offers ambazo kwamba lau akikusamehe atapata ofa zile, basi yule mtu moja kwa moja atakusamehe ili apate zile ofa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ni sharti tatu za tauba baina yangu mimi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sharti ya nne ni baina yangu mimi na mja katika waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia ma min taubatin, hakuna tauba illa wa awwaluha ilmun wa awsatuha nadamun wa akhiruha suluk. Hakuna tauba isipokuwa ambao kwamba mwanzo wake ni elimu, katikati yake ni kujuta, mwisho wake ni suluk. Elimu vipi? Ikiwa wewe hujui kwamba hili jambo unalolifanya ni la makosa, basi hutaliwacha. Wengi wetu tufanya madhambi, tuanguka, twateleza bila ya kutambua. Sasa huu ndio mtihani mkubwa zaidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, je, nisiwajuze nyinyi, nisiwapatie habari za wale ambao kwamba ni wenye hasara zaidi katika amali zao? Ya Rabbi, ni nani? Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao kwamba wamepotoka katika maisha yao ya dunia, lakini wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale wao wakiwa wamepotoka wao wadhani kwamba wanafanya jambo jema. Yani waweza kwamba mtu afanya ibada, wafanya jambo la kheri, lakini lile jambo hakika la lile jambo si kheri, lakini yeye kwa mantiki yake, kwa ufahamu wake, kwa akili yake ni kwamba anafanya jambo la kheri. Kwa hivyo ili upate kutubu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utambue kwamba ni yapi nayoyafanya ni ya makosa, na hii inakuja na ilmu. Kwanza utambue kwamba jambo lile unalofanya ni makosa. La pili ni tauba, ni nadam ya katikati, yani hali ya katikati ni nadam, kujuta. Na huku kujuta ndio msingi wa kila jambo, wa kila jambo la tauba. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema an-nadamu tauba, kujuta ndio kutubia. Kwa nini ya Rasulullah? Kuna kuacha ile dhambi, kuna kuazimia kutorudi katika ile dhambi. Kwa nini ya Rasulullah mbona umesema nadamu tauba? Ni kama mfano wa kusema alhajju Arafa. Hajj ni Arafa. Kuna kuketi Mina, kuna kufanya tawaf, kuna nia, kuna talbia. Hizi zote ni katika mambo ya hajj. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, hajj ni Arafa. Kwa nini? Kwa sababu ndio nguzo kuu katika amal za hajj, nguzo kubwa ni Arafa. Kadhalika katika shurut za tauba, nguzo kubwa ni tauba. Kwa nini? Kwa sababu kupitia ile tauba ndio wewe utawacha. Nguzo kubwa ni kujuta, afwan. Kwa sababu ukijuta utawacha ile dhambi ulikuwa wafanya na utatia nia kutofanya jambo lile. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu yuwajuta na jambo akawa ataendelea kulifanya, ama atakuwa yuwajuta na jambo atakuwa ana plan pia kuendelea kufanya mbele. La, mtu akijuta na jambo huwa yuatia nia kwamba basi mimi mambo haya tena sirudi tena.
Ndio hiyo annadamu tauba. Asema mwanzo ni elimu, katikati ni kujuta, mwisho ni suluk. Suluk hii, mwenendo kama huu una vitengo vitatu. Shu'batun mutaalliqatun bilmadhi, kwamba kuna kitengo kinahusiana na past. Ukiwa unajuta ama ukiwa unatubu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakikana utengeze yale yaliyopita. Kama ulikuwa unafanya madhambi mengi, umuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar, ulete tauba, utatengeza islah almadhi. Kisha unatakikana al-iqla' fi al-hadir, kuachana lile dhambi katika wakati wa hadhir. Kisha unatakikana uwe na azima ya kutoingia na kutorudi katika dhambi kama ile kwa mustakbal wako. Kwa hivyo ahibati fillah, tauba ndiyo daraja ya kwanza katika kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atupenda sana, ataka turudi kwake sana, hata tukafanya madhambi kwa namna gani. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ibadi in ataitani bimil'il ardi khataya thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe mja wangu, ya abdi, ukiwa utanijia mimi kwa mkusanyiko wa ardhi hii yote madhambi. Kuna mtu ambaye amefanya madhambi ikawa itakava ardhi yote hii? La. Lakini Mola tuambia hata ukaja na madhambi iliyojaa ardhi yote hii kisha ukanitaka msamaha, nitakusamehe. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa mkarimu, akawa anatuwekea offers kadhaa wa kadhaa ili tuweze kurudi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani anasema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu ambao mmefanya israf katika nafsi zenu, msikate tamaa kutokamana na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Israf maana yake yani umefanya madhambi extra mile, umefanya madhambi kupita kiasi, kupindukia. Umekunywa tembo, umezini, umesema urongo, umekula mali ya haramu, umefanya kila aina ya madhambi. Ukiwa wataka kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi milango yako wazi na Mola atakupokea. Lakini wengi wetu tutatizika na jambo moja. Mtu anajiuliza, anasema, nikirudi saa hii kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, najua na kesho mimi tena nitafanya tena ile dhambi. Je, nifanyeje? Nitakwambia tubu kwa Mungu saa hii Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kesho ukianguka tena tubu tena, na kesho kutwa ukianguka tena tubu tena, na baadaye ukianguka tena tubu tena. Kwa nini? Kwa sababu hatuna asokuwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala wa kurudi kwake. Tukifanya madhambi tutarudi kwa nani mwingine asokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe? Kuna mwingine asokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sulta ya kutusamehe? La. Hata ukaenda kwa shekhe akakubatiza, hakuna kubatizana katika dini ya Kiislamu. Ni kwamba urudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuombe istighfar. Na nitakwambia ukiwa uogopa kwamba kila ukifanya dhambi utarudi tena, hiyo likawa ni kushawishi wewe kwamba usilete tauba, nitakwambia unajihasarisha nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wewe hujui kwamba utaweza kuishi mpaka hali ya kufanya dhambi hiyo ya pili. Ndio mmoja katika salafu salih, al-Imam Sayyidina Yahya ibn Muadh, kunukuliwa kutoka kwake maneno mazuri sana, asema la aqulu tubtu wala a'udu, sisemi ya Allah kwamba mimi nimetubu na sitarudia tena madhambi kama yale. Kwa nini? Asema kwa sababu lima a'rifu min khuluqi, kwa sababu ya kwamba mimi najitambua hali yangu na tabia yangu, kwamba mimi madhambi haya ni yamenishinda sana, nishayazoea, nimekuwa addicted nayo, kama ni kuangalia mambo ya uchafu, kama ni kufanya madhambi ya aina yoyote, kama ni kulewa, kunini, nimekuwa addicted nayo, siwezi kuyawacha. Kwa hivyo sina, yani sioni haja ya kutubu. Sasa huyu Saidina Yahya bin Muadh anazungumza kwa hali ya wale wenye kufanya madhambi, anasema ya Allah, nisiwezi nikasema nimetubia na sitarudi. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba tabia yangu hii itanirudisha pale pale, na sina hakika ya kwamba mimi nitawacha madhambi kama haya, kwa sababu ni ngumu sana kwangu mimi kuwacha. Lakini anasema thumma inni, kisha najirudia nikajirekebisha nikasema aqulu tubtu wala a'udu, ya Allah, natubia na sitarudia. Kwa nini? Kwa sababu sijui kwamba naweza nikafariki kabla ya kurudia ile dhambi.
Mfano, dhambi yako wewe ni kuangalia uchafu, dhambi yangu mimi ni kufanya machafu, ni kunywa pombe, Mungu asitujalie. Naogopa ni kwamba nikitubu saa hii, kesho tena nitarudi, baada ya kidogo nitarudi. Lakini suala ni kwamba je, nikitubu saa hii nikafariki, hali yangu itakuwaje? Suala ni kwamba ikiwa sikutubu nikafariki, hali yangu itakuwaje? Taban itakuwa ni hali tofauti hizi mbili, kwa sababu hakuna anayejua atafariki lini. Kwa hivyo ni bora tutubu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulete tauba. Kusudio ni kwamba hata kama huwezekana ukarudi, lakini hujui kwamba kabla ya wewe kurudi katika ile dhambi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia nini. Huenda kama Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukubadilisha hali yako, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka kwa Saidina Anas asema, ma min shay'in ahabbu ila Allahi min shabin ta'ib, hakuna kitu ambacho kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda kama kumuona kijana ambaye kwamba ametubu kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kijana nikimaanisha msichana na barobaro, ambao kwamba ni wengi wetu ndo tunaanguka katika madhambi. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala afurahi zaidi akiona mimi na wewe tunarudi kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nafsi yako isikughuri kuambia kwamba wewe hautatimiza ibada zako, utarudi kwa madhambi kama yale. La, mwambie kwamba nikirudi bado nina Mola Subhanahu wa Ta'ala anipenda, ataka nitubu. Ni kila nikianguka bado una Mola Subhanahu wa Ta'ala akupenda, ataka utubu. Katika kutubu kuna darajat. Kuna daraja ya kwamba yule anayetubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuogopa adhabu, huwa anaitwa taib ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna daraja ya yule ambaye kwamba anatubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaraji thawabu, kwa sababu kuna thawabu katika kutubu. Yale madhambi yako yote uliyofanya, angalia mtu ambaye kwamba ameanguka katika madhambi, angalia vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda. Anamwambia kwamba illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Yani ukitubu tu leo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaona madhambi yako ni mengi, basi yale mengi madhambi yako ukishatubu tu yanabadilika na kuwa mema. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Yale madhambi yote uliofanya ambayo kwamba unaona ni makubwa, kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni madogo, na anabadilisha anayafanya ya kuwa mema. Watatu ni yule ambaye kwamba anatubu kwa ajili ya amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akifuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yule wa kwanza anaitwa taib, huwa pili anaitwa munib, huwa tatu anaitwa awab. Tauba, inaba na auba. Hizi ni daraja tatu za kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho tufahamu kwamba tukitubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na tukimaliza daraja kama hii, tunapanda daraja ya al-mahbubiyya, tunapendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kurudi kwake sana. At-tawwabin, lugha ya Kiarabu hii ni sighatu al-mubalagha, kwamba yule ambaye kwamba anatubu kila mara, na ile utubu kila mara na maana umeanguka kila mara. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka wewe kila ukianguka urudi, kila ukianguka urudi, kila ukianguka urudi, na pale ndo anapokupenda anaposema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'ina, na mbora katika wale ambao kwamba wanakosea sana ni at-tawwabuna, ni wale ambao kwamba Mtume hakusema kila mwanadamu hukosea, la, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Leo wakosea, kesho wakosea, kesho kutwa wakosea, ni hali ya mwanadamu. Lakini mwanadamu kama yule atakana kila akikosea arudi kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mola ampokee, kwa sababu yale madhambi yetu yanatuzuia sisi kufanya taa, yale madhambi yetu yanakuzuia sisi taa zetu zikubaliwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika tauba. Najihusia nafsi yangu na wahusia nyote ambao kwamba mnanitazama, tujipambe na sifa ya kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hasatan katika majanga haya yaliyotupata. Tulete istighfar kwa wingi, keti kwa siku at least useme astaghfirullah alazim wa atubu ilayh mara 100. Vipi Mtume anasema astaghfirullah mara 70, kwa riwaya mara 100 kila siku, na yeye hana madhambi. Mimi na wewe tushinde kuleta istighfar kama ile? Hasha wakalla.
Tusiwe ni wenye kuwa duni zaidi ya hapo. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu ya dhahir na ya siri, tuliyofanya mbele ya watu na tuliojificha tukayafanya yote. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, atutengezee hali zetu, atusulihishie mambo yetu, atukurubishe kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, atujalie min ibadihi almuqarrabin, min ibadihi altawabin, min ibadihi almutatahhirin, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, من الذين يستمعون فيعلمون، ويعلمون فيعملون، ويعملون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.